Shirika la kimataifa lisilo la kiserikali linalojihusisha na utunzaji wa mazingira WWF kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Watonet, Hifadhi ya Bahari, Takataka Dampo, Idara ya Uvuvi na Ofisi ya Mazingira Halmashauri ya Mafia wameandaa ziara maalum ya kutembelea vijiji vitano kwa lengo la kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira yenye kauli mbiu "Uchumi wa Bluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira." Katika ziara hiyo, Japhet, mratibu wa miradi kutoka shirika la WWF wilaya Mafia, amewahakikishia wananchi wa wilaya Mafia kuhakikisha watashirikiana na serikali kwa lengo la kuendelea kuimarisha na kutunza mazingira endelevu katika kisiwa cha Mafia pamoja na kuwanufaisha na fursa za uchumi wa bluu.
Mimi nataka niwahakikishie tu wanabweni kwamba sisi kama WWF tutaendelea kushirikiana na serikali, kwa maana kwamba serikali kuu, serikali ya wilaya, ukiachia mbali wadau, taasisi za serikali kama Marine Park na idara zake, lakini pia na taasisi binafsi. Lengo hasa tunataka tuunganishe nguvu ya pamoja. Tunafahamu kwamba ukiwa mmoja huwezi kufanikisha haya malengo. Swala la mazingira ni swala mtambuka ambalo linahitaji nguvu ya wadau wote. Kwa hivyo kumbe sasa tuna kila sababu ya kushikana mkono. Sisi kama WWF hatuwezi kufanya kazi peke yetu, wala serikali haiwezi kufanya kazi peke yake. Ndio maana tunakuja na dhana ya uhifadhi shirikishi, uhifadhi endelevu, kwa maana kwamba wananchi wanakuwa ni sehemu ya uhifadhi shirikishi na endelevu, lakini mwisho wa yote wananufaika na hizi fursa. Kwa hivyo tunapozungumzia kwamba tunza mazingira ili unufaike na uchumi wa bluu, maana yake ni kwamba wewe kama mwananchi wa Bweni, kumbe ulione ili kama ni jukumu mama sasa, atakuwa nitunze mazingira ili unufaike. Tunahamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira, tuone moja kwa moja kwamba tuna fursa za kiuchumi ambazo tutazipoteza. Hatutakuwa salama kwenye chakula. Mnafahamu vizuri kabisa kwamba protini, samaki ambao wanavuliwa hapa wanasaidia sana kwenye lishe ya watoto wetu. Hao watoto mnawaona hapo. Protini inapunguza udumavu kwa watoto. Mtoto akidumaa hawezi kusoma vizuri darasani akafaulu. Utachapa mpaka basi, lakini ana udumavu, udumavu wa mwili, lakini pia udumavu wa akili. Kwa hivyo kama tutaendelea kuchezea bahari yetu, tutaathirika kwa namna zote, kimazingira, kiuchumi, hata udumavu pia utatukuta.
Sambamba na hayo, afisa uvuvi wilaya Mafia amewataka wananchi wa kijiji cha Bweni kuhakikisha wanatunza mazingira pamoja na kuacha kukiuka sheria za serikali ili waweze kutunza bahari kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Ukija Bweni kipindi hicho ulikuwa ukiangalia samaki waliokuwa wanaletwa hapa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini pia sio tu samaki wanaoletwa, hata ule muda ambao unaenda kuvua ulikuwa ni mfupi. Lakini leo mtu anaondoka asubuhi, anarudi saa hizi ana kilo 2. Au nadanganya jamani? Kwa hiyo haya si mengine, ni matokeo ya mikono yetu. Tunakiuka. Tuangalie mustakabali wa watoto wetu, tunawaachia nini baada ya miaka 10, baada ya miaka 15 mbele, hali itakuwaje? Kwa hiyo tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini jamani, tutunze bahari yetu, tutunze rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Sisi ni wapitaji tu hapa, lakini tunawaachia nini vizazi vyetu? Tunawaachia nini watoto wetu? Tunawaachia nini wajukuu wetu? Tafadhalini jamani, uchumi wa buluu unalipa, changamkia fursa. Tunachangamkia kitu gani kama hiyo hali tunaenda kuipoteza? Tutaacha kitu gani? Tutachangamkia nini? Sababu sasa hivi kuna fursa nyingi sana. Sasa hivi tunaambiwa si kuna jongo bahari, kuna mwani, kuna kitu gani? Fursa hizo zipo nyingi, lakini kama hatutotunza kule, hakuna tutakachokiambua.
Baadhi ya washiriki waliofika katika hafla hiyo kutoka taasisi mbalimbali wilaya Mafia wamewataka wananchi wa kijiji cha Bweni kuhakikisha wanatunza mazingira.
pamoja na kupanda miti pembezoni mwa bahari ili kuepuka bahari kula nchi kavu.
Kukumbusha na kuasisitiza ni kuhusu upandaji wa miti, sawa, ili kuweza kuzuia hii mimomonyoko ambayo inatokea katika maeneo yetu. Tukiweza kufanya hivyo, tutakuwa tumezuia kwa sehemu kubwa mmomonyoko wa hii sehemu ambayo tulioko sasa hivi. Ipo miti mahususi ambayo ukiweza kuipanda pembeni humo inaweza kukabiliana na hii changamoto ya mmomonyoko wa ardhi.
Pia ametoa mfano wa jinsi kisiwa chetu kinavyorika, na kama tumegundua upande huu sana unalika sana, upande huu wa mwambao wa Bweni, Tumbuju, Mfuleni na kuendelea unalika sana. Kwa nini unalika? Kwa sababu tu kiwango cha maji, kina cha maji kimeongezeka. Kina cha maji kinaongezeka kwa sababu kuu mbili. Sababu mojawapo ni kuyeyuka kwa barafu, miamba ya barafu iliyoko katika maeneo ya bahari kubwa. Hii miamba ya barafu inayeyuka kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha joto. Moja katika sababu ya msingi ya kuongezeka kiwango cha joto ni uzalishaji wa taka ambao unapelekea hewa ukaa inayoitwa methane. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mimi kama kijana mwenzenu wa Mafia, mimi kama kijana mwenzenu wa mazingira haya ya pwani, niwaombe tuendelee kutunza mazingira kwa ustawi wetu, kwa maana tukiharibu mazingira inawezekana kuna siku moja tusiwe na kisiwa kinachoitwa Mafia. Inawezekana sisi tukawa tumeshaondoka, lakini watakaokuja baada yetu watakuwa hawana sehemu wanaoita Mafia.
Sasa tumekuja kushirikishana hapa kwamba tuitunze sasa bahari ili hizo rasilimali ziendelee kutunufaisha kiuchumi. Wengi wananchi tumezoea kuvua samaki, pweza, ngisi, lakini nimefurahi Bweni, nimekutana na wamama wana mawazo ya kulima mwani. Hiyo nayo ni rasilimali ambayo ipo katika uchumi wa buluu. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, wamama msibaki nyuma, tuende na uchumi wa buluu, tulime mwani, tuzalishe mwani, tutengeneze na bidhaa za mwani, tutunze mazingira. Uchumi wa buluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira.
WATONET nao ni miongoni mwa washiriki katika mradi huu. Mwakilishi kutoka WATONET naye ametoa nasaha zake hususan katika suala zima la umuhimu wa kutunzwa Papa Potwe na namna ya fursa za ajira zinazopatikana kupitia Papa Potwe.
Kwamba tumesema uchumi wa bluu ni fursa, yaani matumizi ya bahari endelevu ni fursa kwetu. Asilimia karibu 80 kwa sasa hivi wilaya ya Mafia imekuwa na idadi kubwa ya wageni ambao wanatoka huko nje wanakuja Mafia kwa ajili ya kuweza kufanya utalii wa Papa Potwe. Tafsiri yake ni kwamba Papa Potwe amekuwa ni kivutio cha utalii sio tu Mafia lakini Tanzania kwa ujumla, na anazidi kuitangaza. Uwepo wake Papa Potwe umeweza kuzalisha ajira nyingi sana kwa vijana. Kuna vijana ambao ni tour guide wanaongoza watalii kupeleka baharini kule kwa ajili ya kuona wale Papa Potwe. Wamekuwa wakijiingizia kipato kwa ajili ya kwenda kumuona yule Papa Potwe. Sasa kama ni kitu ambacho kipo na kinasababisha kuingiza kipato kwa vijana na kuzalisha ajira, kwa nini sisi tusikitunze? Hivyo tukaona ipo haja ya kuanzisha mtandao na kuweza kushirikiana na jamii kwamba kuweza kumtunza. Hapo nyuma, kipindi cha nyuma, unaweza kukuta labda wavuvi wanavua, kwa bahati mbaya anaingia kwenye mtego. Walikuwa wanajaribu kwa uwezo wao kuweza kumtoa salama, lakini alikuwa anakuja anadhurika. Lakini kwa sasa hivi tunaweza kutoa hizi elimu, naona kwamba hata kama umeona Papa Potwe amekuja ameingia kwenye mtego wako, basi hakikisha kwamba unatumia njia zilizo salama kuweza kumtoa, kwa sababu uwepo wake yule Papa Potwe inapelekea watu ajira ile ya utalii iendelee kukua kwa kasi zaidi, na ndivyo inavyozidi kuhakikisha kwamba idadi kubwa ya wageni wanazidi kuongezeka. Hivyo tutunze mazingira yetu ya bahari, tuache kwa sisi tunaenda kuvua usiku. Kama umeenda na chakula chako umekula, basi juisi au nini, usitupe ile taka ya plastiki kwenye bahari, kwa sababu ina disturb vile viumbe. Ichukue ipakie kwenye boti, ukirudi nayo huku utafuta sehemu nzuri ya kuweza kuhifadhi. Hivyo yani tusiwe tu watu ambao tunafanya uchafuzi wa mazingira ya bahari kama utupaji wa plastiki, lakini tusikizuru kiumbe chetu Papa Potwe.
Wazee maarufu walioshiriki hafla hiyo wamewashukuru taasisi ya WWF kwa kuchagua Kijiji cha Bweni kuwa miongoni mwa vijiji vitano vitakavyofikiwa, pamoja na kuwaomba waone namna ya kuwasaidia kupunguza athari za kuongezeka kwa bahari katika kisiwa cha Mafia, hasa katika kijiji chao kwa kuweka mawe makubwa fukweni.
Mimi nashukuru nimepewa fursa hii niseme chochote kwenye hili. Ndugu zanguni, nitasema, lakini kabla sijasema, swala la uhifadhi sio kama wamekuja nalo hawa, kama manake watu wa Bweni 99% sijui pointi ngapi ni Waislamu. Sasa hivi katika Uislamu tuna mwaka 1447 aya zilishakuja. Katika aya zilizokuja zilikuwemo pia aya za uhifadhi, lakini miongoni mwa aya inasema dhahara alfasada fi bali wal bahri bima adiyati nas bima qatati aidi nas, asema umedhihiri ufisadi. Maneno hayo anasema Mungu katika kitabu chake cha Qur'ani, umedhihiri ufisadi bara wal bahari, nchi kavu na baharini, bima qatati aidi nas, kwa sababu ya yale yanayofanywa kupitia mikono ya watu. Hakutajwa mtu kwamba mtu, imetajwa mikono. Kwa nini itajwe mikono? Ukisikia watu wanauana kwa mabomu inatumika mikono, watu wanapigana inatumika mikono, watu wanaharibu misitu inatumika mikono. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu alijua mikono hii itakuja kufanya vitu vibaya, akavieleza, lakini aliyasema ya utayajuaje wewe? Alama linsanu ma lam ya'lam, nimemfundisha mwanadamu mambo au nitakuja kumfundisha mwanadamu mambo ambayo hakutegemea kuyajua. Sasa uhifadhi ulitoka tangu miaka hiyo, miaka 1447 upo na wazee wetu waliujua huu, walikuwa wanaufanyia kazi.
Mimi ushauri wangu pamoja na WWF, nimeona namna watu Songo Songo wanavyohifadhi pale katika bandari, wameleta mawe makubwa ambayo uwezo wa kuyachukua sisi hatuna, lakini Sekreta yakayachukua yale mawe wakayatumbukiza kule. Leo unaota mwani, lakini kwa kupanda mikoko au kupanda miti mnapoteza pesa zetu, haitohimili. Leo iko kwa kesho kutwa hapa unakuta mwalo unaondoka. Fanyeni kadima, acha kupoteza pesa kwa kupanda miti. Hata kama kwa mwaka mmoja tukipata eneo la kama uwanja wa mpira tukuweka mawe unatosha. Miaka 10 sisi hapa tushahifadhi bahari, lakini nakwambia hivi, miaka 10 ijayo hapa hapana, hapa hapa bahari iliko kule inakokwenda kule, hiyo miti yako itasombwa na nyumba zaondoka. Hili moja naomba kama ombi.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.